William Ruto anafaa kujenga church State House. Unajua kuna vitu zingine ukisikia hivi mpaka unaweza kaa unashangaa. Hii Kenya ni nini cha kushtua bado? Unajua State House hiyo ni public property. Swali inaweza kuwa inakujia. Ni nini inaweza kuwa inafanya William Ruto atengeneze church huko? Okay, tuseme ni sawa ametengeneza. Unajua William Ruto ni politician mmoja mazee mwenye lazima uangalie vizuri akifanya kitu anaifanya kwa nini. Kama saizi akitengeneza church, unajua tu ni politician, yeye si pastor. So anatry kucheza politics. Unajua for the longest time mazee hapa hivi Kenya politics zetu zinakuanga ni zile za divide and rule. So unacheki 2022 William Ruto aliweza kutuconvince that yeye ni hustler na wale wengine akina Rao walikuanga ni madynasty, lakini unacheki ai, huyu jamaa hakuwa hustler. So unacheki hiyo divide and rule. Sasa yeye alichukua mahustler wakamvotia, akarule sasa mpaka akina sasa Raila Odinga mpaka sawa anafanya kazi na yeye. Lakini sasa saizi unaweza kuwa unaangalia hiyo kadi ya hustler inaweza kula kweli saa hizi ukiangalia vizuri, like saa hizi watu wanaweza amini ati yeye ni hustler. Sababu wewe niambie hustler atasemaje anatengeneza church ya 1.2 billion State House, na tena yeye amekuja anasema ati si do yake, but of course do yake ni do yetu. Unacheki mpaka Wavinya Ndeti, huyu gavana wa Machakos, nimesikia mazee anasema ati "I cannot lack 1 or 2 million in my house, sababu hii ni pesa ya wananchi, like pesa ya wananchi iko." Unacheki? So unafaa ujiulize, William Ruto kama politician, church anatengeneza ya nini 2027? Of course divide and rule. Divide and rule hapo unaweza taka kujiuliza inakujia wapi? Ha? Mahali divide and rule inakujia, kuna section ya church imekuanga inampiga sana, inapiga governance ya William Ruto, inasema hapana. Hata juzi juzi tu kumekuwa na churches zina support maandamano ili happen 25th, na wewe ulicheki vile ilikuwa ngori. So saizi sasa kukikuwa na church State House, kuna churches zitakuwa zina support na churches zingine zitakuanga zinapinga. Unakumbuka ile conversation fulani yenye ishaikuanga kitambo yenye William Ruto alikuanga anaambianga akina Rao ati zile za Rao ana complain ati mimi napatiana sadaka mingi kwa church, yeye do yake anapelekanga wapi? Wacheki vile ni noma. So ile conversation itakuanga ina happen ni watu watakuanga wanaulizana sasa yeye sasa ni wenye wana support mambo ya church kujengwa State House, sababu mimi mwenyewe si support from the onset, sababu hiyo ni public land. Akitoka haizi beba church ama abomoe unless ajenge church ya container. By the way, tunajuanga kuna kuanga na hizi makeja za container zenye unaweza move nazo. So hiyo si ati ni shughuli mzuri yenye ati so wewe utaniambia mazee una feel aje about hiyo mambo, lakini mi hata nikimsikiza akijipiga kifua design yenye anasema lazima nijenge church. Unajua anasema ati kitu itafanya ajenge church sana sana ni kwa sababu ati alipata church ya mabati. Sasa yeye vile alipata church ya mabati, lazima ati atengeneze church mazee, ndio like State House ikae kama place ya vile inafaa kukaa.